Hello guys, welcome to my YouTube channel. Thank you for the support and for the returning subscriber. Thank you for coming back. Guys, naomba support yenu. Neno ukipataka ka video, at least aki unaniwatchia nipate watching time. Sasa natafuta watching time peke yake. But ukisikia tena kusubscribe kama hujafanya hivyo, fanya hivyo hivyo. Sasa leo nataka niwapee ka story. Sasa mimi nilinyonga tupata twa Mwarabu. We, mtoto tuko hapo juu, nilinyonga. Kwa nini nilinyonga? Acha niwaambie. Kwanza nimepost FB naona mtu like anaposti unanyonga machini ya Mwarabu, wewe uliitiza kazi, utauliwa. Kila mtu anafanyanga vitu kama yeye. Kwani wewe unakashika ukanyonge kaa na kuangalia? Sio unafanya kaa wewe? Okay, iko hivi. Sasa sisi tulienda kusurura na madamu wangu. Mnajua vizuri hawa Waarabu wanakopi vitu kutoka kwa boma za watu wanakuja kufanya kwa boma zake. Yaani mkienda tu kutembea anakopi. Hata nguo ukiangalia tu Mwarabu wako nguo anakopi. Amevaa hii alikopi tu. Ndio maana haimtoi vile inavaa kumtoa. Anakopi tu, yani ni kukopi. Sababu hata glasses wanakunywa ni kukopi tu, yani kila kitu ni kukopi. Hakuna kitu mtu anafanyanga yeye kama yeye. Everything they do copy. So, mwanzo hapa kwangu mimi ndio mpishi, mimi ndio mtoto. Mtoto ni wa miaka 4. Na kuna mtoto wa sistake ako hapa juu, anateremka every day hapa chini. Na kuna mwingine hii pande anakuja, wanakuwa watoto wangapi? Watatu. Alafu niko na pupu. Ni pupu, ni kisiwi, ni kipokoyo, akili haifanyi kazi, alafu ako na hiyo ugonjwa let us say ni fistula kwa sababu anachikocholea. Ni mama. Ni mama mshosho hivi wa miaka almost anaweza kuwa 50 hapo. So ni mama mkubwa. Sasa tukaenda kusurura. Kwenda kusurura tukapatana na tupata. Mama akaona vile hao watoto wanacheza na yeye tukapitia akanunulia watoto wake. Tukaleta tukasieka hapa. Guys. Guys. Kila saa watoto wanatoka nazo nje. Waekee maji wasioshe. Unawawekea maji wanasiosa. Sikikunia hapo kwa maji wanapiga nduru. Kika wanapiga nduru wakitoroka. Sasa itabidi utakaa hapo na wao time wanaosha hizo pata, utakaa hapo na wao uangalie. Ikipupu una change hiyo maji immediately kwa sababu ya hizi tiles wakianza kukimbia kukuja kukuita imekunia, maybe mtoto huenda akaanguka hapo. Na akianguka makosa itakuwa ya nani? Mama yangu itakuwa yako. Kumbuka uko na pupu kwa nyumba. Na sijui kwa nini mawasimu wote, but hiyo ni nature, wanapenda maji na moto. Sasa wewe imagine, sijui wewe utajikata aje. Ni wewe mmoja. Ni wewe mmoja. Umetoa wengine nje uangalie waose pata. Huku kwa nyumba kuna mwingine akili haiko sawa. Na unakumbuka hawa mama ni kama waliambiwa ukiwa na sagara wewe kazi yako ni kumuita, kumuita, kumuita. Hiyo tu ndio wako nayo. So pata silikuja sita. Watu wa TikTok niliwaambia nitanyonga kamoja kamoja nimalize. Na nimemaliza hata mwezi hajaisha, hakuna haja nidanganye. Pata silikuwa sita. Saa mimi nikaona hii kazi bana imekuwa ngumu. Kwa siku tunaweza iosa mara tatu. So there is a time tuko nje tunaosa hizo pata. Wasimu wangu akaingia kitchen akawasha moto. Mimi naitwa. Kuja umuone mama ako kwa room yake anaongea na simu. Ananiita kutoka nje. Anatumia voice na simu. Kuja umuone ako kitchen, kuja uone asiwashe moto. Imagine utakimbia kutoka nje ukuje kufika kitchen uangalie upupu anafanya nini. Kumbuka si mtu unaweza muita, huyo ni lazima ukuje. Nikakuja. Kufika kitchen nikapata amewasha moto, namuuliza, namfanyia sense, ananiambia ati ni baridi, anaota, amewakisha moto ameshikilia hivi sasa, ati anaota. Nikamshika nikampeleka kwa room yake nikamrudisha. Nikaenda. Saa ile narudisha hivi, wale wa nje wanakimbia. Pata imekunia, mtoto akaanguka kwa mlango. Mama ndio huyu. Ulikuwa wapi mtoto akianguka? Yeye ndiye ameniita nikuje kuangalia pupu amewasha moto. Watoto saa yenye nimefika tu kwa nyumba hivi naangalia nifungie huyu niende kuangalia, Pata imekunya kwa maji, ndio hao wanaogopa mavi wanakimbia, mtoto akaanguka. Ndio naulizwa mimi. Nilikuwa wapi mtoto akianguka? Wewe ungekuwa wewe ungejibu nini? Mimi nilikaa chini hivi nikaangalia nikaona mtoto niko na right ya kumwangalia kwa sababu nikiingia kwa hii nyumba nilimpata. Huyu mama mkubwa mgonjwa niko na right ya kumwangalia. Niliona kitu itatukosanisha hapa nipata. Na hapo ndivyo nilianza safari ya kuua kamoja kamoja. Hapo ndio nilianza safari ya kuua kamoja baada ya kingine. Nilikuwa ninaua aje? Saa yenyewe wamekaosha, sasa wameniambia wameendea tutaweli wakuje kutupanguza. Mimi najifanya niko busy na huko na kutoatoa ile maji yenye imeweka pale nje. Na akafinya na kaacha hapo. Wakirudi wananiita, kamekufa ama? Nashtuka na wauliza, ah, kamekufa kweli? Tukiangalia kamekufa tunatupa tunaondokea. Ya, tunatupa tunaondokea. Haya. Niliua kamoja kamoja tu, nikapakisa tuwili. Kwa naua kamoja kamoja. Niliposti watu wa Facebook, utauliwa, una roho mbaya wewe. Wacheni niwaambie nyinyi. Nyinyi watu wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni niwaambie kitu moja. Huyu wa simu akachoma nyumba nikiwa nje nikiangalia pata. Bado niwaambie nilikuwa nje wasimu akachoma nyumba nikiangalia pata. Mtaniuliza, si ungeangalia wasimu wachane na pata? Hivyo ndivyo mko. Hivyo ndivyo mko. Sawa? Haya, nikiwa hapa kwa nyumba nikiangalia huyu wazimu, wale watoto wakimbie, maybe waanguke kama huyu alianguka juzi, angeanguka vibaya. Ungesema anaenda kuangalia wazimu ya nini? Alikuwa wapi na ameandikiwa achunge mtoto? So nyinyi hakuna kwenye mwasimama, mimi ndo najua ni wapi nafaa kutengeneza, ni wapi nafaa kuharibu. So wewe ukiongea, wewe ongea tu, utanyamaza. Mimi ndo najua mahali pananifinya. Sawa? So mimi nimeua kamoja kamoja mpaka siku ya Tuesday. Nikaua tunye tulikuwa tumebaki tungapi? Tuwili. Nikaua tunye tulibaki tuwili. Uli tuwili latuo nimetuua immediately tuwote uto nalo nimetuua tuwote tu. Mungu tu nisaidie, nisamee. Sikupenda kwangu. Ninajua tu kuua ni mbaya, lakini hii ni kuku, umeturuhusu tuue kuku. Mungu, hii nimeua. Unisamee jamani. Unisamee, hata wewe unajua. Hata Mungu mwenyewe anajua na sasa nisamee, niko sure 100%. Sasa hii Tuesday nayo kuna nini ndio nisiue? Sasa Tuesday nimepanguza nyumba. Nikamalizana na kupanguza nyumba, nikapeleka pupu wangu pafu kumuosha. Kumpeleka kumuosha, kurudi nikapata hawa watoto wametoa zile pataa, wamesieka hapa kwa nyumba, wamefungulia maji. Wameconnect pipe na sink. Sasa maji iko kwa nyumba mzima hivi. Tile ni za mtereso, ni kuteresa wa kitunda, ni kuteresa wa kitunda. Mama ni kuniuliza ulikuwa wapi wakiweka hii maji. Na mama ako kwa rumu yake, anasikia watoto wake wakiweka maji, haezi tingika. Yeye ni mdomo tu. Singemwacha ule pupu kwa pafu, nikuje kuangalia hiyo maji. Wale watoto na waongeleza kutoka kwa pafu wacheni kuweka maji, hawanisikii. Kwanza kuna kakubwa hapa kakona miaka 12, sijui ni kama kamefika adolescence. We. Singemwacha yule mama pale kwa pafu, nirudi nikuje kuangalia hizi kuku. Hapana, lazima ningemwosha nimalizane na yeye. Mnajua vizuri hizi choo zetu, hizi bafu zetu, siko na hiyo maji moto na siko na hiyo maji moto, let us say hivyo. Ukiacha huu mtu kwa pafu na unajua hawa mawazimu watu wamefiatu wanapenda maji na wanapenda moto, kuna vile atafanya, mnajua. Hata kwa choo huo unampeleka, unaangalia, una make sure amemaliza kenye ameenda ndio utoke na yeye. Juu usipotoka na yeye atachukua matishu aingiza, aunganize, yani vile akili yake itamuonyesha ndivyo atafanya. So ilibidi lazima nimuoshe, nimalizane na yeye, nimpeleke, nimfalishe, nimalizane na yeye ndio nikuje kuangalia hii mess yenye inaendelea hapa ya maji kujaa kwa nyumba. Mama kutoka pale ananikujia, maji kwa nyumba ni hivi. Imerowa.
Watoto ni kuteleza tu alafu wanakuita tuletee slippers, tuletee slippers, tuletee slippers. Wewe ungefanya nini ungekuwa wewe? Nakuuliza wewe ungefanya nini ungekuwa wewe? Sasa kitu nilipata chance ya kuziua zote aje. Hiyo maji sasa imewekwa hapo, hata tu tumesumbuliwa, tumechoka. Tumesumbuliwa, tumechoka, kupangusa panguswa, kuoshwa, sijui kufanywa mpaka blow dry. Tulikuwa tumesumbuliwa tu tupata tumechoka, wacha tu rest in peace. Sasa tukakimbia tukaingia chini ya kiti. Tukatulia chini ya kiti. Sasa mimi ile time ya kufuruta maji nilisema hapa ndio mtapumusikia. Nilisemalizia pale chini ya kiti. Sikutoa ile maji ya chini ya kiti, nikaachana nayo. Nikatoa maji yote, maji ya kiti nikachifanya sijaoni na sijaingia pale kwa chini ya kiti. Nikatoa maji yote kwenye nilitoa hapo kwa sitting room, nikamalizana nayo. Ikabidi nitoe carpet. Hizo carpet tena kazi ya kufua imekuwa yako. Ni kazi huku umepangia. Nikafuruta carpet zote kwenda nje. Mama amelala. Kazi yake ni kelele tu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ungemuosha haraka haraka. Alafu kwa hapo unaniambia una roho mbaya we mama. Unaua, una roho mbaya. Roho mbaya ni yako. Mimi ninaangalia ni wapi nina balance nipate amani. Na nisikia vizuri? So mimi nilijifanya sijafika hapo nyuma, hapo chini ya kiti. Lakini nisafika, nisafanya surface yangu, nisamaliza, nikatulia. So mimi nilipanguza nyumba, nikamaliza, nikafuta ile maji, nikamalizana nayo kabisa. Sasa nikaita wale watoto. Nikawaletea hiyo kitu ya kuweka pata zao, nikawauliza, napata wako wapi? Napata wako? Tukaanza kutafuta, tukatafuta na wao, tukatafuta na wao, tukatafuta na wao, tukatafuta na wao. Kumbe kuna kasichana kaliona sikiingia hapo chini ya kiti. Sasa yeye ndiye alikuja akainua hiyo kitambaa ya kiti hivi. Akastuka, Mothi, kur Mothi. Woi, wakaanza kulia ati zote zimekufa. Nikawauliza zimekufa mbona? Ona mmesioza na sabuni. Ona sasa ni sababu mmesioza na sabuni. Kwa nini mmesioza na sabuni? Hizi vitu haziozangi na sabuni. Kwa nini mmezifanya blow dry? Hizi vitu hazifanyangi blow dry. Kwa nini mmefanya hivi? Mama sasa akakuja. Hapo kwa kuuliwa hakuniuliza zimekufa aje. Sasa hapa alianza kuteteza watoto wake. Kwa nini mmesioza na sabuni? Hazifai kuoshwa na sabuni. Zinafaa kuoshwa na maji tu. Sasa kutoka leo sitawanunulia zingine. Ona zilikuwa sita, zimekufa zote. Hakuna hata moja. Sitawahi wanunulia tena. Acha tu tukae na umbwa. Tuko na umbwa, umbwa iko sawa, umbwa isumbuangi. Tawanunulia, mtakaa tu na hii umbwa, mtakaa tu na hii paka. Mimi nikasema at least Mungu wewe unisamee kwa haya makosa nimefanya ya kuua, lakini Mungu si unajua. Kamalizana nayo, nikabeba hizo vitu zangu nikapeleka nje, nikaenda kutupa. Sasa kupeleka nje, nimebeba nimeenda kutupa. Sasa ndo at least nikarekodia watu wangu wa Facebook, Nikawarekodia nikawaambia leo ni Tuesday. Ndio nikawarekodia hii video by the way. Nilirecord on a Tuesday. Alafu nikipost, alafu kuna wewe uko na audacity ya kukuja kunikomentia watakuua, umeua machini. Mimi na wewe nani amekuwa hizi vitu zikiletwa? Ni mimi. Mimi nikiingia siku sipata. Na tumekuwa tukiishi vizuri kama haziko. Na zimeletwa kwa sababu ya tamaa. Zimeletwa kwa sababu ya kukopi vitu za watu. Na mimi tu ninataka tuelewane na tuendelee kufanya kazi. Nimepumzisha hii mzigo moja. Acha sasa nishughulike na huyu mama vile nimeishi kushughulika miaka hii 2. Acha niishi kushughulika na hawa watoto vile nimeishi kushughulika kwa hii miaka 2. Basi sasa kama nipata, wacha waose zile siku kwa mama. Pata zenye ziko kwa mama siko fine. Every Friday tukienda niko sawa wakisiosha kwa sababu pale ni pakubwa, kuna nje, alafu hapo hakuna kazi. Ni kuambiwa tu nenda uangalie wanaosa pata. Unajua sasa hapo mko mashakara wengi, huyu ataangalia hii, huyu ataangalia hii, wewe sasa utaenda ukae chini uangalie hao watoto wakiosa hizi pata. Lakini for me hapa kwangu nilisiua. Mungu anisamee. Mungu anisamee. Mimi sijakwambia wewe mwenye unalea pata uende kunyonga. Mimi nimenyonga na sababu. Mimi nimenyonga na sababu. Kwa sababu ingeniletea shida kubwa. Huyu bubu angechoma nyumba. Nikiangalia pata, bado mwenye makosa ni mimi. Huyu mtoto angeanguka chini aumie, bado mwenye makosa ni mimi. Sasa ni vizuri pata iumie kwa sababu pata is a small thing, but kuliko Yani sijui kama utanielewa utanielewa. Na I think si mimi peke yangu nimeua. Tumeua wengi. Mungu acha atusamee. Mungu wacha atusamee. Wacha pata zangu si rest in peace. Maybe watoto wakikuwa wakubwa ataleta pata zake, lakini for now hapana. Hapana. Nyinyi nawajua. Nyinyi nawajua. Nyinyi nyumba ingechomeka tu kama hiyo siku nilikuja nikapata amewasha moto, anaota, amekelea mikono hivi. Alafu nikimuuliza ananifanyia hivi. Yaani ati anasikia baridi. Sasa anaota hiyo moto. Unanipata? Hii nyumba ingechomeka. Unajua pupu ni yani mtu hayuko sawa, hayuko sawa. Anaweza tu ona moto ndio inachomeka, achukue tuseme kama ni tissue aanze kuchomelea. Unaona? Anaweza fanya vitu zenye hazifai kufanywa hapo. Juu ni mtu hajielewi. Ni mtu hajielewi kabisa. Ni mtu anakaa tu mtoto. Na mama kazi yake ni mdomo. Haizi amka tu afike pale angalie huwa anafanya nini. Uko wapi? Ako kitchen, ako kitchen, kuja umuone asiwashe moto. Nyumba itachomeka, nyumba itachomeka. Yeye ni mdomo tu. Wewe ungekuwa wewe ungefanya nini? Wacha pata rest in peace. Na mimi at least nipate amani. Acha niwaambie, wewe utasema nimeua. Hata hizo hao pata wamepumzika. Let me tell you, hao pata wamepumzika. Yes, nimewaua, nimewakatisia maisha, but wamepumzika. Kwa sababu huyu mama hakuwa anaona like okay, mimi nimeua, yes, katai. But hapa pata walikuwa wamekasirika. Imagine pata inaoshwa na maji, inapanguzwa na mataweli, ndio hii inafanyiwa sijui ni blow dry. Simeteseka. Wacha wa rest in peace. Pata zangu rest in peace, ninawapenda, lakini muliletwa wakati mbaya, wakati mbaya, wakati mbaya sana, wakati mbaya. So hapa silikuwa ni mara mbili. Mimi nikatisie pata maisha ama sinikatisie maisha. But kwa sababu mimi ni mwanadamu nimesikatisia maisha. Pata singenikatisia maisha. Acha niwaambie. Hizi pata hata singefanya nifungwe jela. Na vizuri tu ningefungwa. Acha sipumzike. Acha sipumzike. Hizi pata singefanya nifungwe jela. Ningefungwaje? Huu mtu angechoma nyumba, mama hata angesema ni mimi. Kwa sababu obviously lazima baba hata hawezi kuja apeane hiyo story vile ilikuwa ati Shakala alikuwa nje akiangalia watoto wakiosa pata. Alafu huyu akawasha moto. Haezi sema. Haezi. Gharama zote utarudishiwa. Naenda ukafungwa wewe. Naenda ukafungwa wewe. So before nifungwe, aki wacha tu nipumzishe pata. At least tuishi vile tumeendelea. Kwa sababu ile msomo nilipata siku yenye moto iliwashwa hapa na nikaliza madamu chini nikamuuliza, sasa mimi nitachikatakataje? Niangalie huyu na niangalie pata. Kitu alinijibu ni kukua chap chap. Unakimbia hapa unaangalia ako wapi, unakimbia unaangalia pata huyu ako wapi, unakimbia unaangalia, unakimbia unaangalia. Wewe unaona ina make sense? Wewe unaona ina make sense kwa kuona kwako? Wewe unaona hiyo kitu alinijibu ina make sense? Ina make sense? Nilimkalisha chini nikamwambia, hizi pata wacha sioshwe once in a day, just on Friday. Wakati baba yuko, kila mtu yuko. Wacha tutoke nje na watoto tuose. Akaniambia pata they like water, so wacha sioshwe kila dakika yenye watoto wanataka kuoshwa. Okay? Tena nikamwambia, sasa mimi sita manage kuangalia watoto nje na bado kuangalia huyu hapa anaweza haribu vitu. Akaniambia utakuwa chap chap. Sasa mimi sikukuwa chap chap, kwangu ni kumaliza pata kwani. Sasa wewe mwenye utakuja hapo uanze kuniambia Mungu amekuandikia makosa, najua, acha niandikie tu. Yeye mwenyewe atanielewa. Atanielewa. But I think nitakuwa nimesave maisha yangu. Acha niwaambie. Nitakuwa nimesave maisha yangu kwa kuwa hizo pata. Kwa sababu mtu wa wenyewe angeteresa pale meno ing'oke, wewe ndio utaeleza. Mwarabu ni mtu atakufunga na kitu hakuna. Mwarabu atakufunga na kitu hakuna. Sasa at least hizi nimeua polepole. Hawajanishuku kwa sababu nilifanya na ujanja. Kusema kweli hawajanishuku. Hawajanishuku. Hawajanishuku hata kadoti hivi. Hawajanishuku. Kwa sababu nikiua sikuwaita imekufa. Wao ndio wangeniita wanionyeshe imekufa.
Mimi najaribu na napima tu namalizia naenda naitwa. Moja imekufa nakuja tunaomboleza pamoja. But najua muuaji ni mimi. Anyway, Mungu atanisamehe. Mungu anisamehe.